Bila shaka ikiwa katika kuhakikisha kwamba wale ambao wanatupata kwenye Facebook Live wanatupata vizuri. Kwa hivyo fungua nami katika kitabu cha Luka, kitabu cha Luka ukipenda Luke chapter 3 verse 10, 11, 12, 13 and 14. Luka sura yake ni ya 3 mstari wa 10 hadi mstari wa 14. Kwa hivyo fungua pamoja nami pale Luke chapter 3 verse 10 to verse 14. Biblia inasema hivi kwamba umati wa watu ukamuuliza, tufanye nini basi? Akawajibu, aliye na nguo mbili amgawie yule asiye na nguo, na aliye na chakula afanye vivyo hivyo. Mstari wa 12, nao watoza ushuru wakaja pia ili wabatizwe, wakamuuliza, Mwalimu, tufanye nini? Naye akawaambia, msitoze ushuru zaidi ya kima kilichowekwa. Nao askari pia wakamuuliza, na sisi tufanye nini? Yeye akawajibu, msichukue vitu vya mtu yeyote kwa nguvu, wala kumshtaki yeyote kwa uongo. Naam, napoangalia pale mpendwa msikilizaji, katika kifungu hiki napata kutambua kwamba kuanzia pale mwanzo na wale ambao wanatupata pale kwa Facebook Live, sawa, karibu sana ili tuenende kwa pamoja. Naona kama Hilda pamoja na Evelyn Kavaya, sawa na wote, lakini tuendelee pale kwamba katika kifungu hiki kuanzia mstari huu wa 10 tunaona kwamba kikundi hiki kinakuja kinamuuliza Yesu, je, tufanyeje? Kikundi kingine kinamuuliza tufanyeje? Kingine kinamuuliza tufanyeje? Na ukiangalia kwenye Biblia kuna mistari kadha wa kadha ambayo basi unaweza ukaipata pale kuhusiana na wale ambao walikuwa wanauliza tufanye vipi, tuenende vipi. Ukisoma katika kitabu cha Mathayo sura 27 mstari wa 22 utapata pale kwa kirefu, kiulizwa pale. Luka 16 mstari wa 3 utasoma pale pia. Luka 3 mstari wa 12, mstari wa 14 utapata habari hizo ambapo pale ambapo tumesoma. Soma kitabu cha Luka 18 mstari wa 18, Luka 10 mstari wa 25, Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 37, sura 9 mstari wa 6. Naongea kuhusu mistari hiyo, unaweza kahesabu, ni nyingi sana. Lakini wengi pale walikuwa wanauliza, je, tufanyeje? Wanahitaji maagizo. Na nikawa natambua kwamba hawa ambao walikuwa wanauliza maswali pale, hawa ambao walikuwa wanataka kuelekezwa pale, ni kwa sababu walikuwa stranded in one way or the other. Na katika maisha yetu, mpendwa msikilizaji, we are stranded in a way. Utapata kwamba tumekwama mahali fulani, na kisa na maana ni kwa sababu ya kukosa maagizo. Mtoto hupita mtihani ama mwanafunzi hupita mtihani kwa sababu amefuata maagizo. So, follow instructions, eh? When you follow instructions zinakusaidia kwenda katika hatua nyingine na nyingine na nyingine. Kwa hivyo basi maisha haya twasaidika wakati mwingi wakati tunapofuata maagizo. Kuna mtu ambaye anaweza akapoteza kazi, na si kwa sababu hajui kufanya kazi, ni kwa sababu hakufuata maagizo. Alienda shuleni ndiyo, amesomea ndiyo, lakini amefail kufanya kazi inavyofaa kulingana na maagizo. Ukiangalia wana wa Israeli walipofika jangwani wakakosa maji, wakaanza kumlilia Musa, hey, hey, Musa, hey, hey, hey. Na wakimlilia hivyo, Musa akaenda mbele zake Mungu. Na alipoenda kwa Mungu alipewa instructions, alipewa maagizo, akaambiwa enda ugonge mwamba, enda ufanye hivi, na wakapata solution. Wakati walipofika kwenye Red Sea, wakafika mahali wakashindwa, hey, hapa sioni, ngoja tukufie tu, kwa maana tunaona kule nyuma adui anakuja kukuja, amejileta kweli. Kwa hivyo wakawa wanaona kwamba wamefika mwisho, lakini Musa akapata maagizo. Fanya hivi, chukua nini ulicho nacho, chukua, fanya hivi, maji yakatawanyika, wakapata njia. Mpendwa msikilizaji, kila ambacho kinafanya labda tuko stranded wherever we are ni kwa sababu maagizo hatujasikia. Unajua, ni jambo la kwanza kupewa maagizo, na ni jambo la pili kufuata maagizo, lakini pia ni jambo la tatu kuwa umesikia hayo maagizo. Unaweza ukaelekezwa lakini usisikie, unaweza ukaelekezwa lakini ukabaki tu hivyo. Kwa hivyo kuna mambo mengi ambayo yanahusu maagizo pale. Kwa hivyo popote pale ulipo mpendwa msikilizaji, ni ombi langu kwamba Mungu akufungue masikio, Mungu atusaidie tukapate kufuata maagizo, tukapate, at times we speak our faith. Now speaking our faith means at times we make declarations of what we believe. And making declarations pia inatokana na kusikia maagizo.
Unapata maagizo ndio unafanya zile declarations. I decree and declare the year 2020 ABCD, I will not lack. In the year 2020 I will get married. In the year 2020 huduma itakuwa. In the year 20, declarations, tunafanya declarations baada ya kusikiza maagizo. Kwa hivyo Mungu atusaidie in the area ya kusikiza, tukapate kusikia maagizo, tukapate kufuata hayo maagizo, tukapate kufuata kile Mungu amekusudia katika maisha yetu. Maana kunayo mengi ambayo Mungu angependa tufanye, kunayo mengi ambayo Mungu angependa, njia ambazo Mungu angependa tufuate, lakini tusiposikiza maagizo, wengi wamekuwa punished kwa sababu ya hawakusikiza maagizo. Tusiposikiza maagizo, tusipofuata maagizo, basi hata faulu kivyovyote. Naomba Mungu atusaidie kwamba tusikie maagizo, kwamba tufuate njia zake, tuenende sawia na makusudi yake, na bila shaka mambo yote yatakuwa sawa. Huenda pahala ambapo upo unaona uko stranded, unahitaji tu maagizo kidogo tu, ka advice kidogo tu, kidogo tu, kidogo tu, hatua tu hivi moja, things zitabadilika for good. Mungu atusaidie tupate kusikiza na kufuata maagizo yake. Na agizo la kwanza ni neno lake Mwenyezi Mungu. Unapolisoma, unapolisikiza, basi mambo yatakuwa shwari. Agizo la pili, you never know. Mungu huongea kwa njia nyingi, anaweza kaongea kwa ndoto. Kuna mtu mmoja alikuwa anasema, mimi nikienda kulala huwa nalala fofofo kama mtoto. No, tunahitaji, of course si vibaya, ni vizuri, maana ni Mungu anayetupa usingizi na kadhalika. Lakini pia ukikaa sana pasipo Mungu kunenea, maana pia Mungu hunena kupitia kwa ndoto, Mungu hunena kupitia kwa neno lake kwa njia nyingi. Kwa hivyo usipokaa Mungu akunenee labda kwa ndoto, akunenee kwa njia yoyote, umenyamaza tu unasema mambo yako sawa, hapo kuna tatizo. Ni wakati mwambie Bwana, Bwana, naomba ukapate kunisaidia nikapate kusikia sauti yako. Na wacha ombi lako liwe prayer point iwe ni hii kwamba Mungu, kuna hali ambayo shetani hukusudia ili basi tukapate kufungwa, kupofushwa, tusipate kuona wala kusikia. Na asubuhi ya leo wacha prayer point ikapate kuwa hii kwamba may the veil, ile curtain, kile kitambaa ambacho kimekuzuia kuona that, kukuwa na ile spiritual perception ama spiritual sight ya kuona kile Mungu amekusudia uone, may it be torn from top to bottom in Jesus name. Ikapate kupasuka, hicho kizuizi chote ikapate kupasuka kwa jina la Yesu Kristo. Kuna vingi ambavyo shetani amekusudia kutuzuia kuona, maana tukiona tutajua hatua ya kuchukua in future ama hatua ya kuchukua in life, tupate kusonga mbele. Hiyo tunaikataa kwa jina la Yesu Kristo. I refuse to be blind. I refuse. Nakataa hali ya kutoona kila ambacho Mungu amekusudia kwa jina la Yesu Kristo. Na vile vile pia naomba Mungu anisaidie kufuata maagizo kwa jina la Yesu Kristo. Baba, nakushukuru kwa neno lako. Tuongoze Baba, tusaidie, maana pasipo wewe hatuwezi lolote. Tusaidie tufuate maagizo, tusaidie tuenende nawe, kwa kuwa wewe ni mwema. Baba, ni asante. Katika ndoa zetu zipone, hali yetu ya kifedha ipone, kazi zetu Baba tukapate kuwapata kibali pale, safari zetu, kuondoka kwetu, kuingia kwetu kubarikiwe, na Baba afya zetu ziwe sawa kwa jina la Yesu Kristo. Baba, tupe maagizo ya yale ambayo tunataka tutende katika jina la Yesu Kristo, naomba nikiamini, amen. Amen. Mungu akutende wema.
Hosana Macheo na Victor Mandala VMM.
Asante sana kwa pamoja nami. Mungu akutende wema.
Hosana Macheo.
Imekuwa ni sehemu ya himizo. Share, weka kwenye timeline yako, share ujumbe huo uzidi kuwa baraka kwa wenzako. Na katika yote hakikisha kwamba Mungu anapokupa maagizo, anapokuelekeza, anaweza akatumia mtu, anaweza akatumia neno lake, anaweza akatumia hali yoyote, lakini unapopewa maagizo, Mungu atusaidie sote kwa pamoja tuzidi kufuata maagizo. Mimi hapa ni VMM na kutakia kila laheri. Share ujumbe wako kwenye timeline yako na yote yatakuwa sawa. You are just, katika level yako ya kufika next level ni maagizo tu kidogo wahitaji, umetoboa. It is well with you. This year you will see wonders. Mungu anakutenda wema. Nawapenda nyote sana. Naona watu wengi pale, the likes of naona wengi pale, kwenye kuna Hilda Kisali, Evelyn Kavaya, Steve Katuta, kuna huyu anaitwa Katamu Bernard, Catherine Wavinya, Joyce Salwa, Steve na wote hao. Kuna Esnas Wafula, Robert Wanyonyi, Joshua na wote hao, Jedaida, Robert Wanyonyi, Gi Mteule, Kate Mnyau, asante sana. Mungu atende wema. Bila shaka mimi ni Victor Mandala ndani ya Biblia Husema Broadcasting. Ambia mtu azidi kusikiliza pale, ikiwa unaweza ukatupata kupitia 96.7 FM, hata online tupate kupitia www.bibliahusema.org. Watu wa Voi ni 105.3, alafu watu wa kule maeneo ya Kakuma ni 90.4, Nakuru na 102.9, Kisumu 101.5, 101.5, alafu Eldoret 96.3. Mungu atende wema. Keep on, endelea kutune in ndani ya Biblia Husema Broadcasting, nami VMM kipenda Victor Mado Mandala, na wapenda nyote. God bless you.